Tumetumia zaidi ya milioni 300 Diamond Platnumz avae jezi ya Yanga. Ni maneno ya Ali Shabani Kamwe ambaye anasema ilikuwa sio rahisi kuweza kumshawishi Diamond Platnumz aweze kuvaa jezi ya Yanga, lakini waliweza kutumia takriban zaidi ya milioni 300 ili Diamond aweze avae jezi ya Yanga. Ikumbuke kwamba wakati wa uzinduzi wa jezi ya Yanga ya msimu huu 2024 2025 kuna watu maarufu zaidi ambao waliweza kuonekana kunako viwanja hivi ambavyo vilikuwa wanafanya huo uzinduzi. Katika mtu ambaye aliweza kuonekana anafanya yupo naye katika huo uzinduzi ni pamoja na Diamond Platnumz ambaye alionekana akiwa amevalia jezi ya njano, lakini pia jezi ya kijani kama inavyoonekana hapo kwenye picha. Lakini kwa mujibu wa Ali Kamwe amesema haikuwa rahisi sana kuweza kumpata Diamond Platnumz, iliwalazimu kutumia zaidi ya milioni 300 ili Diamond aweze kuvaa jezi, kwa kuwa wakati Diamond amevaa hiyo jezi, hiyo jezi ilikuwa tayari ina tangazo mbele kwenye kifua, ambapo tangazo hilo ni la masuala ya kubeti, ambapo masuala ya kubeti Diamond hawezi kuvaa jezi ambayo ina tangazo la kubeti wakati yeye mwenyewe ana taasisi ambayo inashughulikia masuala hayo ya kubeti. Kwa hiyo aliamua kulipa takribani milioni 300 ili Diamond aweze kuvaa ile jezi. Wakati amevaa jezi klabu ya Yanga iliweza pia kutumia wimbo wa Komasava ambao ni mpya kabisa, kama ni wimbo wa kusindikiza utambulisho wa jezi, ambapo kila mwana Yanga ambaye aliweza kuvaa iliweza kusindikizwa na wimbo huo wa Komasava ambao muda mfupi alikuwa ameshautoa na Jason Derulo ambao kwa sasa unafanya vizuri zaidi. Hivyo ikawa ni lazima Diamond alipwe hizo pesa, na sio kwamba alivaa bure, aliweza kulipwa, huku watu wakawa wanamjia juu kwamba ni kwa nini avae jezi ambayo ina tangazo la kampuni ya kubeti wakati na yeye ana kampuni ya kubeti. Kumbe nyuma ya pazia watu walikuwa hawajui kwamba alikuwa ameshalipwa. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu.